Janine anakwenda kumsalimia Irakoze Janine na kuweka mpira pale kambani.
First goal for Tanzania national team, scored by player jersey number 6, Donisia Daniel.
Bao zuri sana wanakwenda kufunga Kilimanjaro Queens. Ilikwenda namna hiyo pasi. Amina Ali aliwatamuka wale watu watatu wanne wa Burundi, wachezaji wale, akatoa pasi maridhawa nzuri sana kwenda kwa Donisia Minja kumwambia Irakoze asalamu alaikum na kuweka mpira kambani.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 6, Donisia Daniel.
Donisia anachokifanya ni ukomavu wa hali ya juu kwa upande wake kama mchezaji, na haswa namna ambavyo ameweza kuwahadaa wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi. Na mlinda mlango alikuwa amefanya makosa kutoka katika eneo lake, wala kusubiri kumpiga chenga, taratibu akauacha mpira unajaa kimiani.
Taliwa Asha Rashid anakwenda mwenyewe, Asha Shaban, imepita nzuri sana ile. Donisia one against one, Donisia, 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 Dani, Donisia Daniel Minja, mwanadada huyu hatari huyu, mbaya sana huyu Donisia Daniel Minja alikwenda kuwahesabu walinzi wawili, wakati akamwangalia Irakoze Janine akaweka mpira pale kwenye kamba maridadi sana, au maridhawa. Wakati mwingine mashabiki wameamka. Anachofanya Donisia Daniel Minja, hehe,
Second goal for Tanzania national team by player jersey number 6, Donisia Daniel.
huyu mwanadada anawaadhibu wanadada wa Burundi 2-0.
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 6, Donisia Daniel.
Kocha wa Burundi mwanamama anaambia jamani, hivyo kweli anawapiga chenga watatu wanne.
Ni namna ambavyo aliupokea mpira katikati pale na akautanguliza, na hapo akaenda akaupokea kwa umaridadi kabisa. Namna ambavyo amewageuza geuza wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi ni umaridadi wa hali ya juu. Unaweza ukamsifu pia namna ambavyo amepiga shuti lile. Lakini Burundi bado hawafaidiki na kucheza kwa hiyo offside trick yao. Ni namna ambavyo tu Watanzania wamekuwa makini, wamekuwa nyumbulifu zaidi. Ukiangalia goalkeeper jaribu kufuata, lakini tayari amekwisha chelewa.
Ile mtu kama anaenda na safari zake muache tu. Donisia Minja kifunga mabao mawili anasewa. Donisia kama ikia sasa, Donisia naenda mwana kwetu kapiga hat-trick, anakwenda Donisia Daniel Minja katika kochi Asha Rashid. Bao la tatu kwa Kilimanjaro Queens. Donisia anayafanya leo makubwa sana hapa, anatoa assist maridadi kweli kweli, inakwenda kwa Captain Asha Rashid Mwalala na kumtesa mlinda mlango Irakoze Janine kuweka mpira ule pale katika lango. Mabao matatu kwa Tanzania, Burundi hawajapata kitu.
Ni movement nzuri sana ambayo Tanzania wanaifanya, na ukimwangalia namna ambavyo Donisia alikwenda kuchukua ule mpira akakokota mpaka ndani ya box na kumtafuta nahodha.
Third goal for Tanzania national team by player jersey number 14, Asha Sada. Goli la tatu kwa timu ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 14, Asha
Goli zuri sana, shuti lile ambalo mlinda mlango hata kama angeudaka lazima angeutema kwanza. Alitumia nguvu nyingi sana. Donisia amekuwa na siku nzuri sana kwa siku ya leo, mabao mawili na assist maridadi kabisa.
Hey.
Mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana, miongoni mwa wachezaji ambao labda watu walikuwa watazami kwa jicho la namna hiyo, tokea katika timu ya JKT Tanzania, JKT ambayo imesheheni baadhi ya wachezaji kibao mastaa wameitwa na kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania.
Mwalala wanaanza tena, kashawekewa mwana Hamisi Omari Gaucho, mwana goli la nne, goli la nne hatimaye alitafuta amelipata mwana Hamisi Omari Gaucho, zikisalia dakika 3 tu. Atoke bila kufunga? Hapana, anaweka kambani bao la nne kwa Tanzania, Kilimanjaro Queens. Burundi hawajapata kitu, dakika 87 inakwenda. Mwana Hamisi Omari anafunga bao, kocha wa Burundi anakunywa maji, mwana mama anakunywa maji, huku mwingine yuko dhofu la hali.
Fourth goal for Tanzania national team by player jersey number 7,
Mabao ni 4 na uso ule hey.
likifungwa na mchezaji jezi nambari 7,
Haya.
Namna ambavyo alipigiwa pasi ile na Asha Rashid, unaweza ukaona movement ambazo amezifanya, na mara hii amepiga pale pale alipoupata mpira. Mwana Hamisi Omari Gaucho, goli la 4 kwa siku ya leo, lakini goli lake la 4 katika mashindano haya.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 4 Amina Ali, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 15 Janet.
Anatakiwa kuwa hivi muda wote, akipata nafasi lazima aitumie. Namna gani ambavyo anashangilia, alitafuta kwa muda mrefu sana hii.